Asilimia kubwa ya watu wengi sana wanafurahishwa na namna ambavyo Tanasha Donna anaishi na Hamisa Mobetto. Mwanzoni kabisa wawili hawa walikuwa hawaongei, lakini walianza kuongea pale tu ambapo Tanasha pamoja na Diamond Platnumz walipoachana mwaka 2020. Urafiki wa Tanasha pamoja na Hamisa ndipo ambapo ulianzia hapo, na kuna kazi mbalimbali ambazo Tanasha na Hamisa wamefanya pamoja. Kuna video moja ambayo Tanasha ameshoot. Hamisa ndiye mwanamke ambaye alidesign mavazi ya Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Hili ni jambo zuri sana kuona kwamba wanawake walioshare mwanaume mmoja wanashirikiana vizuri tu bila wivu, bila nini. Lakini leo hii kuna jambo zuri kabisa ambalo limefanyika. Mtoto wa Hamisa pamoja na mtoto wa Tanasha Donna wamelifanya, na watu wanasema hivi ndivyo ambavyo watu wanatakiwa kuishi na watu hawatakiwi kuishi kwa chuki na vitu kama hivyo. Leo hii ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtoto wa Tanasha Donna utakuta amemfollow mtoto wa Hamisa, lakini pia ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Dylan mtoto wa Hamisa utakuta amemfollow kabisa mtoto wa Tanasha Donna. Hivyo inamaanisha kabisa kwamba wazazi wanawaandalia background nzuri kabisa hili uko mbeleni wasio na ugomvi na waishi kwa amani pamoja na upendo. Na watu wengi wanaombea kwamba wawili hawa wafike mbali na waendelee na urafiki huu huu ambao wanao sasa hivi. Na kitu ambacho kimegusa sana hapa ni namna ambavyo familia Zari imejitenga kabisa na wanawake wa Diamond Platnumz wengine, kwa mfano Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Leo hii watoto wa Zari ambapo kuna Tiffah pamoja na Nillan wako mbali kabisa na wala hata hawajawafollow watoto wa Hamisa wala mtoto wa Tanasha Donna. Hivyo watu wanasema maisha kama haya si mazuri, kwa sababu huko mbeleni inaweza ikaleta shida, na ukilinganisha wote hawa wanne ni watoto wa baba mmoja, lakini wanaoelewana na wanaopatana ni mtoto wa Hamisa pamoja na mtoto wa Tanasha Donna. Na bahati mbaya sana watoto wa Zari kama wamejitenga hivi na mtoto wa Hamisa pamoja na mtoto wa Tanasha Donna. Hivyo watu wengi sana wanasema kwamba hili jambo lipendezi, kama wamama wameshindwa kuelewana, basi Diamond Platnumz kama baba itabidi achukue maamuzi ya haraka tu, ajue ni namna gani anawakutanisha watoto wake, lakini pia ni namna gani atafanya watoto wake wajuane na wafahamiane vizuri kabisa wakati bado wadogo. Kwa mfano leo hii Tiffah sidhani kama anawajua vizuri wadogo zake hao, ambapo kuna Nasib lakini pia kuna Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Na hata siku moja hatujawahi kuona ukaribu wowote uliopo kati ya Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady. Zaidi zaidi kuna ugomvi ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanarushiana sana matusi na nini, lakini kwa sasa hivi inakuwa ni shida sana kuanza mahusiano kati ya mzazi na mzazi, na hiyo itapelekea pia ugumu kuanzisha mahusiano kati ya mtoto pamoja na mtoto, yaani mtoto wa Hamisa kuanza kuzoeana na watoto wa Zari itachukua muda sana, kwa sababu wazazi tu hawapatani. Na hilo ni kweli kabisa. Kama unakumbuka vizuri mwaka 2018, 2017, 2016, kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady. Walikuwa kila kukicha lazima warushiane maneno na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna pamoja na familia nzima ya Zari, of course Tanasha alikuwa ni mwanamke low key sana, alikuwa si mwanamke wa kurusha maneno na nini, na hii imepelekea sisi tusijue uhusiano uliopo kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady, lakini hatujawahi kubahatika kuona hadharani kama wawili hawa wapo katika maelewano wala kuwasiliana kwa namna moja au nyingine. Hii inatupa wasiwasi sana kuona kwamba kama wazazi tu hawako na utayari wa kuwakutanisha watoto wao, itakuwaje siku za mbeleni? Kwa mfano hawa watoto wakishakuwa wakubwa na nini, inaweza ikaleta shida sana hapo mbeleni. Nikushukuru sana kwa kutazama habari mbalimbali. Cha muhimu, andika ushauri wako hapo, na hisi ni jambo gani hasa ambalo Diamond Platnumz alifanya, lakini pia wanawake wa Diamond Platnumz ni jitihada gani wazifanye ili kuweka mambo sawa na watoto wao waweze kujuana vizuri kabisa ili mbeleni wasilete shida. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.